Mtoro TV.
Mambo bado ni mazito, mambo bado yanaendelea kutaka kumjua huyu mama ubora wake ni upi.
Allah.
Tunaye Sheikh Abdul Majid, yeye atakuja kutuambia nini na ubora wa mama. Karibu sana mtazamaji kupata kujua na kuelewa kikazi kizito. Kimbia
Kiweledi.
Karibu Sheikh.
Asante sana.
Huyu ni Abdul Majid, usimseme hivi hivi, ni Abdul Majid msitu.
Msitu.
Ya salam.
Jamalizia
msitu lazima atueleze. Msitu una mengi shekhe.
Kauli wanasema roho ya mtu ni msitu.
Roho ya mtu ni msitu. Mama.
Karibu Sheikh.
Ubora wake mama ni upi?
Asante sana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd.
Naam.
Ni tupo ndani ya kipindi cha kumzungumzia mama na tumeona mengi kuhusiana na ubora wa mama na mama nani pia kutoka kwa ndugu yetu Sheikh Nurain.
kabisa,
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awalan amzidishie
Amina inshallah, amina inshallah,
mafanikio katika maisha yake.
Allahumma amin ya Rabbi.
Katika mazungumzo aliyozungumza kuhusiana na mama, hata siku moja bwana mmoja alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, man ahaqqu an-nasi bihusni sahabati ya Rasulullah. Ya Rasulullah, hivi katika mujtama ni nani ambaye anastahiki zaidi kufanyiwa ule usahaba, yani usuhba uliokuwa mzuri katika jamii? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia al-ummu, mama ndio kwanza katika ile asuhba. Akamuuliza tena, thumma man ya Rasulullah, nani tena? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema al-ummu. Tena na katika mazungumzo yao walikuwa wakizungumza thumma man, thumma man. Akamuuliza tena mara ya tatu, kisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia thumma ummu. Mara ya nne Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia baba. Tumeona ubora wa mama, na ubora wa mama hawezi ukaujua endapo yupo hai, ila baada ya kuja kukosekana ndio utajua thamani na ubora wa mama ni nani.
Yani kwa lugha nyepesi, Abdul Majid msitu. Maanake kumbe kama nataka ushikaji, ushikaji mzuri kumbe na mama
sana.
Kabisa.
Yani kumbe mshikaji mzuri ni bi mkubwa
kabisa.
Hata pia
mama amechukua tatu
bora. Mama amechukua tatu bora. Mama ndo mshikaji kumbe. Kumbe mama ndio bora bwana.
Ndio maana wanakwambia mama bora anajulikana kwa vipengele vingi sana. Ama ubora wa mama ni uwanja mpana ambao unaokusanya malezi, maadili mazuri katika jamii. Ndio maana nakwambia al-ummu nisfu al-mujtama'i alladhi yurabbi nisfa al-akhar.
Allah,
kwamba mama ndio nusu ya mujtama. Tunapozungumzia mujtama ni generation, kizazi ambacho kinachojengeka katika maadili ya msingi yaliyoelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo endapo ule msaada wa mama utakosekana, ule ubora wake, basi hatuwezi kufaulu pasina mama. Mama ndo kila kitu. Na ubora wa mama unajulikana katika mambo mengi. Wanasema ubora wa kwanza, tutataja baadhi, ni malezi na maadili.
Malezi Na hapo kwenye maadili hapo
patamu hapo, kwa sababu hivi sasa ujue Nasla, kuna wakati mwingine wamama siku hizi wamepata watoto alafu wanampa mjakazi, ana habari naye kabisa mtoto kuanzia asubuhi mpaka jioni Ndio maana watoto leo maadili wamekuwa
kabisa.
hakuna.
Hebu tueleze hapo kidogo,
wamekosa malezi ya mama aliyoko bora. Na wakina mama wa sasa hivi ni mtihani mkubwa, lakini tunaomba ubadilike.
Allahumma.
Ikiwa mama zetu wametulea sisi hatujanyeshwa maziwa ya ng'ombe. Sasa hivi vijana wengi wanakunywa maziwa ya ng'ombe, kwa akili zao
wanakunywa maziwa ya ng'ombe, zinakuwa za king'ombe ng'ombe, tabia zinakuwa za king'ombe ng'ombe.
Umeharibika kwa sababu tunaishi na akili za king'ombe ng'ombe katika mitaa.
Tutawatia mikwaju wa watoto wakiwa na tabia za ng'ombe wanatia mikwaju
kabisa.
Sheikh Ahmed, Na katika masala ya malezi na maadili, mama bora ni yule ambaye anasimamia kizazi chake imara.
naam.
Ai, mama bora anaweza kutoa malezi ya msingi yaliyokuwa imara katika mujtamaa wa Kiislamu ama katika mujtamaa ama katika ulimwengu tuseme. Na masala ya ubora wa mama hauchagui katika dini, awe ni Muislamu sio Muislamu na wengineo. Alhasil, ukishampata mama bora, basi kizazi kinapata misingi iliyokuwa bora, na ndio maana maadili yanapatikana kupitia kina mama bora.
Kabisa.
Lakini pia ubora wa mama unajulikana kwa upendo na utunzaji.
Kabisa.
Mwenye mapenzi ya dhati yasiyokatika ni mama.
Allah. Do, pazito hapo.
Mwenye mapenzi ya dhati yasiyokatika ni mama.
Do.
Hata tukitizama kisa cha Anas bin Malik, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anahamia katika mji wa Madina,
Naam. Naam.
Anas akiwa ni mdogo na alikuwa ni kijana ambaye ni shombe shombe, nywele zina, ni kijana ambaye mashallah ukimtizama mwenyewe unafurahi kumuona. Lakini tizama mama alivyo sacrifice maisha yake kwa ajili ya mafanikio ya nani?
Ya mtoto wake.
Ya mtoto wake ambaye ni Anas bin Malik.
Allah.
Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia katika mji wa Madina, wale Ansar kila mmoja akipeleka zawadi kwa Rasulullah, ya Rasulullah, zawadi yangu hii hapa. Lakini tizama mama yake Anas ibn Malik hakuwa na zawadi ya kumkabidhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini aliona zawadi bora itakayenifaa mimi na mwanangu ni kumtoa kijana wake Anas ibn Malik katika nyumba yake na kumkabidhi katika mikono salama ya Bwana Mtume Muhammad.
Allahu akbar.
Nini? Mama yake Anas alitaka mafanikio ya mwanaye katika maisha yake ulimwengu na akhira pia.
Allah. Na ndio maana akafanikiwa huyu Mtume akamwombea Mungu huyu Anas.
sana. Alifaulu kwa daraja kubwa sana, na namna alivyoishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa akimdogesha Sayyidina Anas, anajisikia raha, anamuita ya Unais,
Ya Unais. Allah.
Angalia, mama alikuwa tayari kuachana na kijana wake kwa sababu ya kumtengenezea life yake ya baadaye duniani na akhera. Kamtoa katika nyumba yake kaenda kuishi katika mikono salama ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na wasisahau kwamba huyo Anas ibn Malik aliombewa dua na Mtume apate kizazi na apate kawarira min fidda, na akapata mzigo akawa nao.
La ilaha illallah. Na kama tulivyosema ni upendo usiokatika wa mama, lakini pia na utunzaji. Angalia mama kama mama yuko tayari kwenda kumwekea mazingira mazuri kijana wake, anamtandikia usiku, utunzaji, anamuosha. Ni wakina baba wangapi wanaochunguza mazingira ya vijana kuosha zaidi ya mama?
Pagumu.
Hakuna, hakuna mlezi mwenye matunzo mazuri kama mama.
Pagumu.
Hakuna kama mama.
Hakuna.
Kwa mama, tunapomzungumzia mama, kama alivyosema ndugu yangu, mama ana peji moja tu, hana mwisho wala pili.
Kabisa. Kusema
Ubora wake haumithiliki, Ubora wake hauna idadi.
Haumithiliki.
Sheikh Ndauma, wakati samani Sheikh, wakati Sheikh anaendelea kutoa maneno yake na ubora wa mama, naona pointi ambazo anazozungumza kwamba sisi wazazi wa kike tumetupa majukumu yetu Yani
Kabisa. Pamoto hapo kwenu hapo pana kuhusu.
na tunakubali hilo. Tumetupa, ina maana kwamba wazazi wote au kina mama wote wangekuwa wana majukumu haya yote, nadhani yasingekuwa yanatokea.
Hakika.
Mmomonyoko wa maadili, watoto hawasikii kwa sababu mtoto ushamwachia mfanyakazi. Mfanyakazi anafanya nini? Anamfundisha yeye anachokitaka yeye, sio wewe. Mimi naswali, mimi nafunga, lakini mfanyakazi unamleta Jessica. Jessica atamfundisha nini mtoto wako?
Pazito hapo.
Kwa hiyo ina maana bado sisi wazazi wa kike tuna jukumu zito
sana sana kwa kuonesha ubora wa mama. Kwa nini inapotokea kati ya mke na mume wanapoachana, mume anampeleka kijana nyumbani kwa bibi yake kijana? Kwa nini? Kwa sababu atakosa. Mwanamume hawezi kustahimili anayestahimili mama. Mama ana uwezo wa kufua, ana mtoto mgongoni. Mama huku mtoto yuko mgongoni na anafua na anapika uji.
Asante.
Pale pale mama dumu la maji limejaa na kwenda kufunga na kubeba, ana mtoto mgongoni. Lingine wale wakulima, tunapokwenda kulima na wake zetu ama baba zetu na mama zetu, sote tumetoka shambani, lakini mama ana jembe lake mgongoni, ana mtoto mgongoni, lakini pia ana kuni mgongoni, lakini pia mama huyo huyo afike aingie jikoni kwa sababu ya kumpikia mume.
Bwana, mama ni hatari.
Mama ni hatari.
Atabaki kuwa mama amithiliki. Shekhe, tazama, hebu jiulize, mimi na wewe hapa, sisi ndo wanaume, kazi hiyo hizo tano tuziweze, majukumu matano tuyafanye kwa wakati mmoja. Thubutu, nani kasema we?
Kabisa kabisa.
Lakini pia katika ubora wa mama ni elimu na mwongozo. Elimu inatakiwa ipate mwongozo. Unaweza ukawa na elimu lakini haina tija nayo kwa sababu ya kukosa mwongozo. Mama yuko tayari kumsimamia kijana wake, na baada ya kuipata elimu ampe malengo yake, mwongozo wa elimu ile, ili aweze kufikia ndoto zake. Kwa sababu tizamini hata mfano vijana wanapokwenda maskuli, wanaporudi zile homework Nani ndio mwenye kuchunguza madaftari?
Mama.
Mama.
Shekhe ni
Angalia ukimsoma tarehe ya Muhammad ibn Idris, Al-Imam Shafi'i, Huyu alikufa baba yake Imam Shafi'i akiwa ni mdogo, yatiman.
Naam. Rahmatullahi alayhi.
Lakini angalia mama, changamoto alizopambana nazo, akampeleka kijana wake ambaye ni Anas, ambaye ni Imam Shafi'i kwenda kusoma, na alimtoa mjini kumpeleka vijijini, kwa sababu akachukua ile elimu yenyewe ambayo haikuchujwa. Kwa sababu gani? Ya kujua kwamba hiki kitakuja kumfaa baadaye, na huku akiwa ni mtoto wa ni yatima. Imam Shafi mpaka anaokota ile mifupa ya wanyama yale miti pembeni barabarani, anakwenda kuandika elimu kwa sababu amepata usimamizi bora wa mama.
Na ndiyo maana kile Al-Ummu kitabu chake miongoni katika vitabu vya fiqh kimetolewa katika Al-Muharrar ya Al-Imam An-Nawawi, lakini pia Minhaji Talibina imetokea katika Al-Umm.
Al-Umm.
Kumbe ndio maana kitabu ile maana anamkumbuka mama yake.
Lakini pia ubora wa mama ustahimilivu. Mama ana ustahimilivu wa hali ya juu sana. Unasemaje kuhusu ustahimilivu wa mama?
Hatari kubwa. Mpaka nimekuwa hapa mimi leo mama yangu kanistahimilia kwa mengi.
La ilaha illallah.
Mama kanistahimilia wakati mwingine mimi ninalia usiku yeye anaamka. Afu leo bi mkubwa mimi nikamuonea faisha.
Hii ni Mtoro TV.